Ujio wa EP ya Lavalava umekuwa unasumbua sana katika mitandao ya kijamii, na hapa ni bado tu EP haijatoka. Je, ikitoka itakuwaje? Noma sana. Sasa leo niko hapa na Mr. Pimbi, mzee wa Fact. Wengi tunamfahamu kwamba ni mtu ambaye huwa anazungumza vitu ambavyo vinawahusu wasanii kwa ujumla. Sasa leo nataka tu discuss kuhusiana na issue nzima ya EP ya Mr. Lavalava, Mr. Bite, akiwa nje ya WCB. Yo Mr. Pimbi, umeiona EP ya Lavalava ambayo ameitizi. Ni kitu gani ambacho umekipenda ambacho Lavalava amekifanya katika EP yake na bado haijatoka sasa hivi, lakini hilo balaa lake so dogo? Ni kitu gani ambacho umekipenda kutoka kwa Lavalava kwa the way ambavyo ametease EP yake?
Kwanza amepigisha shoti kaka zake, kama umesikiliza hicho kionjo, amepigisha shoti kwamba upande wa atakwenda kusmoku, alafu upande huu hana shida nao. Lakini moja ya vitu ambavyo vimenivutia, Lavalava kaonyesha wazi kwamba amejipanga, ameona namna ambavyo game linavyotakiwa. Game linataka attention, game linataka uwekezaji, game linataka uwe serious. Sasa hivi ndivyo ambavyo Lavalava alitakiwa tangu mwanzo. Mimi nimependa ubunifu wa hali ya juu, yaani ubunifu ni hali ya juu 100%. Lakini kionjo cha wimbo kimekuwa ni supabu. Mzee wa fakti, mzee wa busara, nimechanganyikiwa na ujio wa Lavalava.
Kabla Mr. Pimbi hujapagaa sana na Lavalava, acha nikuulize hili hapa swali kwanza. Mr. Pimbi, tumemwona Lavalava ameweza kutangaza kwamba ana tease na kuachia EP yake tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, lakini Harmonize na yeye aliweza kuahidi mashabiki zake kwamba muda wowote, saa yoyote na siku yoyote ndani ya mwezi wa 8 anaweza akaachia albamu yake. Lakini kwa ujio huu hapa wa Lavalava wa EP yake na the way ambavyo anafanya vizuri tiza zake katika mitandao ya kijamii, na wewe mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao umevutiwa na ujio wa Lavalava. Hivyo nafikiri kwamba Harmonize anaweza kweli kuachia albamu yake ndani ya mwezi huu wa 8, Mr. Pimbi?
Huyu kijana mimi sijawahi kuwa shabiki yake, lakini kiukweli amejipanga. Yaani kiukweli Lavalava amejipanga. Kwanza Lavalava unafanya vibaya. Lavalava unafanya vibaya ndugu yangu. Kaka zako wametangaza kutoa albamu zao, unataka waahirishe sasa. Yaani unataka kaka zako waahirishe kutoa albamu zao. Unatafuta nini Lavalava? Sio kwa ubunifu huu. Yaani ubunifu huu Lavalava unataka kaka zako wasitoe nyimbo zao. Waahirishe kutoa albamu zao. Watu wakusubirie wewe mpaka umalize EP yako. Hakuna atakayeweka mguu. Hayupo. Mimi nasema hayupo atakayeweka mguu, atasubiri umalize.
Yeah, thank you Mr. Pimbi, mzee wa fakti. Na hayo ndio alikuwa mawazo ama maoni ya Mr. Pimbi kwa Lavalava na EP yake. Sasa na wewe una uhuru wa kushusha maoni yako hapo chini kwa the way ambavyo umemsikia Mr. Pimbi na kwa the way ambavyo unaifeel EP ya Lavalava kabla na kwa the way ambavyo wewe unaifeel EP ya Lavalava, una uhuru wa kushusha komenti yako hapo chini na sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajili katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa siku zote kukufikishia zile zote ambazo zinajili za kientertainment. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.